Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tunahuzunika ndani ya kaunti hii. Tuliwaambia ndugu zangu ni kwamba miaka 5 hii ndani ya Mombasa County itakuwa kuna kazi kubwa sana ndani ya Mombasa County hii, ya kwamba madeni ndani ya county government ya Mombasa ni mengi. Manake governor tuliwahi kumwambia lazima apeleke kilio chake Senate, zile fedha ambazo hazijulikani ndani ya county government, tungelijua hizi pesa zimeenda zimefanywa nini, ama madeni yaliyoko ndani ya county government. Tuliona ndugu zetu kina Simba Arati, kina Orengo walivyofanya, lakini Mombasa, governor Mombasa anajidai ni mkaidi. Haya madeni utayalipa vipi governor? Kwa sababu pesa ni nyingi unazodaiwa katika county government. Kuna wale waliofanya na biashara na county government, kuna madeni mengi waliokuwa kuna matenda hujawalipa mpaka leo. Mheshimiwa Abdulswamad, umeelekeza vipi wananchi na wananchi wanalipa tax katika mji huu wa Mombasa na hawapati huduma? Si tu unawatishia tishia mara taka ukishikwa, lakini huduma hakuna huko mitaani, hakuna huduma. Sasa haya ndio matatizo, na wananchi huenda wakasusia kulipa rent ama kulipa ushuru kwa county government, hawapati huduma yoyote. Sasa kama jana twapata kwa vyombo vya habari, magazeti kwamba milioni 70 za maziwa. Sasa utalipa kitu ambacho ukielewi mwanzo na mwisho, lakini Bwana Francis Thoya anajua michakato ile, kwa bado yeye ni county secretary anajua. Lakini je, haya madeni utayalipa vipi usipompeleka Governor Ali Hassan Joho mbele ya Senate? Haya madeni utalipa vipi Governor? Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad, usitudanganye. Pili, ulituambia kuna audit yafanywa katika county government ya Mombasa masala ya pesa. Mpaka leo hujatuambia hizi pesa ni vipi. Hiyo audit yafanywa nyumbani kwako ama yafanywa wapi? Kwa sababu sasa unatukanganya sisi kama raia. Hii ripoti itatoka lini? Na bado wenye madeni wanazidi kujitokeza. Mheshimiwa Governor, hii yako hata si ngoma, ni lele mama hii yako wewe. Vichekesho. Pili, ndugu zangu, ni masikitiko kumsikia women rep wa Mombasa, wa Lamu, women rep wa Lamu, yale anayozungumza masala ya ardhi, ya kwamba wao pia wanaomba ardhi, wamekaa miaka 30. Kuna wenyeji wa Lamu wamekaa miaka na miaka hawajapimiwa ardhi zao. Wale nao utawapeleka wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, lazima tuangalie ndugu zetu wa Lamu kwanza, ambao ni wanatu wa Lamu. Leo watu wa Lamu, niliwahi kukwambia Mheshimiwa Rais ya kwamba tatizo la Lamu ni ardhi, na nafikiri women rep wa Lamu alikuelezea hayo, lakini first priority ni wenyeji wazaliwa wa Lamu. Asituambie ati yeye kwa vile jamii zinatoka sehemu nyingine zimkuja pale zipewe vipande vya ardhi. Hii haiwezekani Mheshimiwa Rais. Kwanza ndugu yetu Mohamed Mbwana amepigania sana masala ya watu wake wa Lamu wakati wa ardhi, mpaka wameenda makotini, mbona hawapewi? Lakini huyu women rep anapozungumza umsikize, vipi wenyeji wakose ardhi ndani ya Lamu? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Gachagua na gavana wa Lamu Issa Timamy, tunakwambia ya kwamba kwanza ni wenyeji wa Lamu, wenyeji kwanza ardhi zao walizoporwa waregeshewe ardhi, kama kununua serikali inunue. Lakini si ati watu wakuja wamekaa kama miaka 30 wapewe ardhi. Hii haiwezekani ndugu zanguni. Hata kule kwao Murang'a wapi hawezi pawa ardhi. Wasituambie kule Murang'a, kwani Lamu ni Murang'a? Watuambie kama Lamu imegeuzwa kwa Murang'a. Kwa hivyo haya matatizo yako Lamu na Mombasa, kwa viongozi tulionao ndani ya pwani ndio wamezembea viongozi. Lakini ndugu zanguni, ya kwamba ndani ya Mombasa County tunamwambia Bwana Francis Thoya, wale waliotajwa na kashfa za ufisadi kina Paul Manyala na wenzake lazima wa step aside, kina Nyerere wa step aside, kwa sababu leo tunamwona Francis Thoya, wale wafanyikazi wadogo ndio wanaowasunduga, lakini hawa wanaotajwa na kashfa Kwa nini Mheshimiwa Francis Thoya hatumuoni kimasomaso akawaika waka step aside? Sasa Francis Thoya tudanganya paka sisi na county wafisadi wako wengi ndani ya county government. Kwa nini hawa hamwasimamishi kazi? Lakini hawa wafanyikazi wadogo unawasunduga. Francis Thoya, kuwa mkweli. Sisi tunakuelewa kule ambako unalenga Francis Thoya. Lakini hii kazi ni kubwa sana ndani ya Mombasa County. Sio vile unatarajia wewe Francis Thoya utakavyokuifanya. Pili, ndugu zanguni, ya kwamba ndani ya Mombasa tunaona matatizo ni mengi, na Mheshimiwa Abdulswamad haya mambo hata yaweza peke yake, hata yaweza. Kwa sababu leo vijana wengi ndani ya Mombasa County wazazi wao hawajimudu kwenda shule. Mpaka leo wengine hawajaenda shule. Lakini kuna baadhi ya matajiri ndani ya Mombasa County, Hamza Salawati, kwa urongo. Mungu atatuletea mvua vipi kama wewe Hamza Salawati mrongo? Waahidi wala ambao hawajiwezi, urongo, ukiwaona wakimbia. Wallahi mimi nasikitika, kuna mama mmoja mtoto wake amepasi vizuri, akaenda kwa bwana mmoja kumwelezea shida zake, akamwambia siku ya Ijumaa wewe njoo. Ijumaa ngapi mpaka leo zimepita? Mpaka yule bibie anamwambia hawa ni warongo, sio ni mtu tu yuwaswali, lakini kujificha, wanafiki wakubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kama umeamua kusaidia mtu, saidia pale unapoweza kadri ya uwezo wako, si lazima ama mwambie mimi siyawezi, lakini kesho kwa Mungu, kesho kwa Mungu na madevu yako utapata ujira wako kwa urongo wako. Kwa hiyo wala Waislamu hawana tabia hiyo, lakini karne hii ya ndugu yangu Adebayo asema karne ya nanga hii ndio yenye matatizo. Karne ya nanga ndio yenye matatizo. Ndugu zanguni, ni masikitiko sana. Sisi twashindwa na jamii za dini nyingine zinasaidiana, lakini sisi Waislamu kwa urongo ni mwingi sana. Kusaidia Waislamu wenzetu tumeshindwa. Mpaka watu wanaamua kuritadi. Kesho mwenda mjibu nini Mungu? Pata mtu na madevu namna hii, hamna lolote, urongo mkubwa. Ndugu zanguni, kuna hatari kubwa sana ya kwamba ndani ya Mombasa kuna masala tofauti tofauti. Tunaona women rep, tunaona chaguzi ndani ya Mombasa zinaregelewa. Ndani ya Chuda, ndugu yangu Samiri Bablo, nilikwambia ndugu yangu Samiri Bablo, Mombasa kuna wananchi wa Mombasa na wenyewe Mombasa, ndugu yangu Samiri. Na hawa wenye Mombasa ndio wenye matatizo. Ndugu yangu Samiri, ndio wenye matatizo, wenye Mombasa. Na kama huelewani na wenye Mombasa, hichi kiti basi kitakuwa na ushindani mkubwa sana. Lakini kama wananchi wameona kazi yako ndugu yangu Samiri Bablo, basi kitu utakipata. Lakini kura za Mvita ama za Chuda, mimi naona si haki kufanya kura hizi zako peke yake, kwa sababu ungelifanya uchaguzi wote mpaka wa wabunge. Wabunge ungelifanya pia Mvita mpaka ma MCA, sio uchaguzi tu wako wewe Samiri Bablo, la. Kama ni uchaguzi ungeregelewa wote mpaka mbunge, hiyo ndio kwako haki. Lakini kuna mambo yanaendelea ndani ya Mombasa, ndio ukaikuwa namna hiyo. Kwa hiyo tunakwambia ndugu yangu Samiri, tunakupongeza na hichi kiti wananchi watasimama na wewe wenye hapa. Kama umefanya kazi kwa muda mchache na wameona kazi yako, basi hiki kitu utakipata ndugu yangu Samiri. Lakini wenye Mombasa ndio wenye matatizo, na kama tutabadilika watu wa Mombasa tutakuwa na shida. Hii miaka 5 yenyewe sisi ndani ya Mombasa tuna matatizo. Uongozi ulioko ndani ya Mombasa una matatizo, hatutajikamua kwa sababu angalieni kaunti nyingine zote kazi inafanyika, lakini Mombasa approval yenyewe ni matatizo. Kuna mama kuapproviwa, aliapproviwa wakati wale Hassan Joho, sasa hii amerivokiwa, wana wao wanataka tena pesa. Hii ni kaunti ya wewe kula na mimi nije nile.
Kaunti hii si ya kuendelezana. Ndio tukaona vijana vipanga na gavana huko atuambia pesa za mgoka, pesa za mabata kwa kusomesha vijana. Vijana watakuwa mazombi tu. Watakuwa na akili gani vijana? Vijana watakuwa mazombi. Kwa sababu zile pesa si za haki, ni chafu. Lakini hatuna viongozi ndani ya Mombasa County. Viongozi tulionao ni wewe kula na mimi ni jenile. Tuna matatizo. Leo mbunge yuwekwa mbele ya rais kuzungumza, yuwashindwa. Mbunge ni scout, hajui kuzungumza. Watu wa Mvita mna matatizo. Lazima safari hii jamani tubadilikeni. Tubadilikeni. Lakini nikimalizia ndugu zanguni ya kwamba tunaona masala yanayoendelea katika nchi ya Kenya. Rais William Ruto jana amevunja kimya chake kwamba anasema nchi hii si ya wasagaji wala si ya mashoga. Kweli tunakupongeza rais kwa sababu ulipinga katika katiba hii. Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa msimamo wako mimi nakupongeza. Nchi hii ni ya wacha Mungu, lakini si ya wasagaji wala si ya nini. Ni kweli Mheshimiwa Rais, mimi nakupongeza sana kwa umevunja kimya chako. Lakini je, Mombasa majumbani kwetu hawa watu wako? Kwa sababu nikiwaambia hivyo kuna watu wanaanza oh sijui nini. Sasa kuna watu wanatafuta data. Ndugu zangu acha niwaambie, wanatafuta data. Kuna watu wana vidomodomo kusema oh sijui nani Msenge. Tutakuja yatoa na sisi majina ya wale ambao ndani ya majumba yao wako nao watu hawa. Tutawatoa. Na kama mtu alikuwa akifanya mambo haya, pia naye tutamtaja huyu pia yuko katika kazi hii. Kwa ithibati tutawataja. Sio ati oh, haya mambo yalikuwa kwa yako toka mwanzo, niliwaambia. Mkashindwa kuyazuia nyinyi. Lakini leo mwanza wote tutawataja? Hapana. Wala dokta hajayaleta haya mambo, Dokta Mkeni hajayaleta. Lakini watu wanajitoa wenyewe, oh sisi tulimkimbia Dokta Mkeni. Una ithibati gani kama Dokta Mkeni afanya mambo haya? Na wewe ndio ulikuwa ukichangisha kwenda kumpokea Dokta Mkeni. Nyinyi mna matatizo. Tutayataja. Kuna wengine wao ni mabasha. Sasa tutasema wasagaji nani na mabasha. Sasa basi wa mbasha. Jamani, tutayataja majina. Hata wale wengine wanajidai wanamkimbia Dr. Mkeni majumbani mwetu wako, tutawataja. Huyo Nkajaije ndo atafungwa? Atafungwa. Kwa hiyo ndo nikawaambia yale mumo tuyache mumo. Watu ni wengi, kuna wengine wanawake wasagaji wako Mombasa, wasagaji wako, wanawake wasagaji wako, wanaume, mambo haya tutasema nini? Lakini ngoma tarehe 22 kesi ya Dr. Mkeni tarehe 22 ndio tutapata ukweli. Tarehe 22 tutapata ukweli wa Dr. Mkeni, kwa sababu masala haya yalizungumzwa ndani ya bunge la Kenya. Ndugu yetu Nelson Marwa aliyazungumza ndani ya Mombasa. Kwa hiyo tarehe 22 ndio tutajua mchakato wenyewe unavyokwenda. Wa hadha, salamu alaikum.